Tupeane nafasi hapa tafadhali. Tafadhali bwana, tupeane nafasi. Tarbaj ria. Wangapi wamefurahi kuona baba hapa? Mimi naomba tuweke hizi mabango chini sasa ili tuongee. Si mnataka kusikia vile tunataka kusema? Haya, hosa hudigna marka hosa hudigna. Haya, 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 haya. Wale watu wamekaa juu ya magari kwa spika pia wapatie spika nafasi ili wananchi wasikie vile watu wanasema. Sawa sawa. Sasa watu ya Tarbaj, mjambo. Tarbaj oye! Tarbaj oye! Tarbaj oye! Tuweke mabango chini. Sasa tunataka kuanza mkutano kirasmi sasa. Sasa nataka
Assalamu alaikum reer Tarbaj. The Right Honorable Raila Amolo Odinga, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, distinguished guest, all protocol observed. And today we are welcome you, Baba, to Wajir County for you to go to State House. Not now, sio sahi, but sasa hivi.
Tusbax, tusbax. Marka waxaad maqlaysiin, ma maqlaysiin? Aamusa, aamusa, aamusa. Tunasema Tusbax ina support baba. Ma maqlaysiin? Azimio, Azimio, Azimio. Ma maqlaysiin? Tusbax iyo Tauba ina support baba na mama, na maendeleo itakuja baada hiyo, ufisadi ishindwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nataka kuwahimiza watu wa Wajir, tumesimama na Right Honorable Raila Amolo Odinga kwa wakati mrefu sana. Saa hii ako karibu kupata kiti. Mimi naomba sisi watu wa Wajir tulivote Raila mara mingi na tukakosa. Saa hii sufuria imeiva, sufuria imeiva saa hii. Tafadhali sisi wote tunafaa kupigia Raila Amolo Odinga.
Dhibkeenna maxaa weeye? Dhibkeenna waa biyo, cilmi, caafimaad, nolol xun, xoolo dhaqatada dhib weyn haayo iyo amni. Ilmaheen waa nagala dhammayn haayaa, dowladdaa dhammayn hayso, Al-Shabaabaa dhammayn hayso. Maxaan u baahanaa marka? Waxaan u baahannahay dowlad xaq ah oo caadil ah oo tartiibta marinayso si aan nolosheenna u habayno, soo ma? Ukaadiya, ukaadiya, raalli ahaada, raalli ahaada, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar iga raalli ahaada, wax yar sug. Marka haddii aan dowlad xaq ahan u baahanna, waxaa weeyaan inaan dhisno dowladdaasayto. Ninkan 40 50 sano u halgamaay dowlad xaq ah, soo ma? Magaciis maamadan ag fadhida waxay u weyneyd qaybta ximinta dowladda oo ku saabsan xaqa. Waa qof xaq ah oo xaqyaani ah, waa inaan ayadana dhisno. Magaceed Martha Karua, soo maaha? Marka labadan walaalahaan dhisno, dowlad xaqaan helno. Waa bilaahi towfiiq.
Leo ni siku ya baba Reer Tarbaj. Baba ndio atakuwa rais wa haki, si namna hiyo? Mauaji ya bure ya kuua watu hapa itaisha inshallah, si namna hiyo? TJRC report will be implemented. Tarbaj na Elben watapata maji inshallah taala. War odaygan dhulka xaq buu ku yeeshay. Waxaan isku haysanaa saakeenne aan u hilina, muu hilinaynaa? Meeqaa u hilini? Waryaada raja ugandiishi jiir ahna dhiisha u buuxiya ilay ka cabsadee.
War soo doortay ilaga cabsade.
Baba Tarbaj sooma imaanin? Baba Tarbaj sooma imaanin? Tarbaj sini Azimio. Soo Baba ma jecladiin? Dowladdiisa waan ku jiraynaa, soo ma aho? Aniga waxaan rabaa inaan iin sheego, maalin hore nin socdaa Tarbaj imaade. Ninkaasay macaarad, dowladdiisa waa macaarad. Macaarad ma dadkeenna geynaynaa? Ma geynaynaa? Dowlad soo kuma jiri rabno? Soo biyo ma baahnin? Soo waddo ma baahnin? Soo ilmahan in la shaqalaa yeelo ma baahnin? Baba misku ognaa iyo mama? Haddaa jecesha gacantiina ay tusa. Baba na mama, baba na mama, soo maaha? Shankaroon iyo shan kale, soo maaha? Shankaroon iyo shan kale Kabombai. Asanteni sana.
Basi Mheshimiwa Rais wa tano, basi tafadhalini, basi. Basi Mheshimiwa wa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mama Martha Karua, waheshimiwa hapa Tarbaj na viongozi kutoka Wajir na Kenya nzima. Asalamu alaikum. Leo mambo yetu ni fupi. Tumekuja mbele ya wadugu na madada hapa Tarbaj kuwauliza mambo mawili. Moja, umeona uongozi ya Kenya ama viongozi ya Kenya kwa wakati huu kupitia handshake, kupitia ile salamu kati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Baba Raila Amolo Odinga imeleta amani katika Kenya ama haijaleta amani? Si imeleta amani? Si Wakenya wameungana? Safari hii tunataka Tarbaj kura 100% iende kwa nani? Na Martha Karua, si ndio? Wacha niambie story. 2010 wakati tulikuwa tunapigania katiba, na nataka msikie hii. Ile devolution mnaona leo wanaume wanapigania hapa, wakati tulikuwa Naivasha, na ningependa nirudishie shukran Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Karua, alikuwa Minister for Justice, na leo kwa bahati moja atakuwa rais na moja pia atakuwa deputy president. Mlitupatia devolution, ndio umeona sisi tukiwa kutoka kwa sehemu hii tunasema tumepata uhuru kutoka 2010. Swali ni moja. Jana tulikutana na Mheshimiwa Prime Minister na Madam Martha Karua na viongozi. Tuliuliza mahali inaitwa Abdighani Mansa ya Abdigani Mansa Durwei na Elben. Si mnataka ipate maji? Si mnataka ipate maji? Basi ile njia mtapata maji, ingawa kazi ya maji ni devolution, ni kupitia election ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi siku karibu nitarudi hapa Tarbaj, nataka muelewe. Siku karibu nitakuja hapa Tarbaj kwa siasa yetu ya familia na ya Wajir, siku karibu, ili tuzungumze ile inatuhusu.
Na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Raila na Martha Karua na sisi tukiwa ndani itahakikisha hakuna vijana wanachukuliwa usiku ovyo ovyo na kuuawa. Oh, ile kijana simama tu onekana. Kijana mdogo huyu anataka seneta pia. Thank you, thank you. Sasa hakuna tena mauaji ya vijana usiku bila kupelekwa kwa mahakama. Wangapi wanapitisha hiyo? Tunataka tuone kwa mkono. Hata Keynan ameongea juu ya hayo maneno. Tena shida kubwa kutoka hapa kwangu Tseikuru ni Mbionda Barsweni, alafu naenda Tseikuru. Shida ni ukame. Mimi hata mtu akija hapa nimekuwa nikihesabu, naona tu gamia, naona mbuzi, siona hata ng'ombe hata moja. Ng'ombe wamekufa. Ni kweli si kweli? My brother Raila, we need to actualize this thing about livestock insurance. Tuweke people in place, kwa sababu watu wamepatikana na umaskini zaidi, mifugo inakufa. Kwa hivyo hiyo livestock insurance, mtu akipoteza ng'ombe zake analipwa ridhaa na insurance company, angalau maisha iwe inaweza kuboreka. Lakini kwa sasa ukame ndio huo, Na tumekuja mtuone.
Tarbaj oye! Hamjambo, salamu alaikum. Asante DJ, asante DJ, sima hapo kidogo. Asanti kwa kuja kutusikiliza. Tuko hapa tukiomba kura zenu kwa unyenyekevu. Tunataka mkumbuke ya kwamba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Na ukienda kupiga kura, tafuta rangi ya bluu ya Azimio, maanake atapigiwa kura na tikiti ya Azimio la Umoja. Utafute picha yake na utafute jina yake. Tumekubaliana hapo? Lakini kwa viti zingine utatafuta ile chama mtu amesimama nayo. Candidate ni mmoja tu wa Azimio, ni Raila Amolo Odinga pamoja na mgombea mwenza. Twamuomba mpige kura ya rais na hizo viti zingine mtupatie mtu moja moja. Hiyo hatutamwambia ni nani, hiyo ni nyinyi mtajieleza. Serikali ya baba itakomesha mauaji ya kiholela na kazi ya kusimamia sheria na masuala ya kikatiba, baba atasema, amesema itakuwa ya mama. Kwa hivyo nitasaidia baba tukomeshe mauaji ya kiholela na tusimamie haki ya kila Mkenya. Tuko nyuma ya baba, tuone ya kwamba tumewaletea huduma zote, kama ni maji, kama ni usalama, kama ni elimu, mambo yote ya Tarbaj iwe kama ya Kenya ingine, iwe kama ya Nairobi, ya Kiambu, ya Mombasa na kila mahali ingine. Tukiangalia hii sehemu kamu, tunaona ya kwamba tukifanya kazi vilivyo na serikali ya baba itafanya, mnaweza kuwa kama Dubai au mahali ingine Uarabuni, sababu muko na ile nguvu na nchi yetu iko na nguvu ya kubadilisha maisha ya wakaaji wa Wajir na sehemu zingine kavu.
Hapa Tarbaj inajua kwanza, shida kubwa kwanza ni mambo ya usalama, sio usalama, sio? Na pili ni mambo yanayoitwa extrajudicial killings. Extrajudicial killings inafanywa na watu ambayo tunawajua, tutamaliza mara moja mambo ya extrajudicial killing. Kama wewe umeshika mtu na unaenda akakuua, wewe mwenyewe vile vile utashikwa na utashtakiwa. Tuelewana vizuri? Upande mwingine, mambo ya usalama sio tu wale wote ambao wanahusika, lakini miundo msingi italeta usalama zaidi. Hii barabara kutoka kule upande ya Modogashe kuingia Wajir kupitia hapa Tarbaj kuelekea mpaka Elwak mpaka Mandera, kazi itaanza mara moja na itatengenezwa na lami itafika Mandera. Sawa? Itakuwa nyinyi mkitaka kuenda mpaka Nairobi, mnaingia hapa kwa gari, pitia hapa Wajir, mnaingia Modogashe, Isiolo mpaka Nairobi. Itakuwa ni nywee nywee, nyoka nyeusi, nyoka nyeusi. Mnaunga mkono eh? Sawa sawa. Pili ni mambo ya maji, na maji nimeongea juu yake kwa muda mingi zaidi. Moja ni kuchimba mabwawa hapa, ili wakati kama mvua inanyesha tunavuna maji, vile tumeona kule tumetoka. Hii mabwawa tutaanza kuchimba, kujenga. Pili ni vile maboreholes, kusink maboreholes ili tupige maji kutoka huko chini na kuleta mapipe ili maji iletwe karibu na pale watu wanaishi kwa matumizi ya binadamu na mifugo yetu. Sawa sawa, ili mifugo zisiwe zinakufa wakati wa ukame. Tutaweza vile vile kuleta chakula ya mfugo ili kama saa ile mbuga inanyauka, Iko chakula ya ng'ombe kila wakati yote, na maji vile vile iko sawa sawa sawa. Tatu, tutaleta ile bima ya mifugo, livestock insurance, ili kama mfugo zinakufa, wewe kama mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi, kondoo, unapata pesa, unalipwa na insurance company. Tuelewana vizuri hapo? Hiyo itasaidia wafugaji, ili biashara ya ufugaji isifukarishe wale wafugaji. Tutajenga vile vile mtambo ya kichinjio hapo Wajir, ili sasa hapo tunaweza kupeleka ng'ombe zetu zinachinjwa pale, nyama tunatoa pale, tunaweka kwa ndege, tunapeleka kule Dubai, kule Arabuni na kila mahali. Sawa sawa. Tunajenga vile vile mtambo wengine pale ya kutumia ile ngozi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo kutengeneza naye leather, ili tutengeneze naye viatu na bidhaa zingine ya leather. Sawa sawa. Mnaunga mkono? Hiyo ni njia nyingine, ajira itapatikana mingi kwa vijana hapa, ili vijana wasihangaike, hawana kazi ya kufanya. Tumesema each county, one county, one product. One county, one county, one county, one county. Hiyo sisi tunaleta. Kwa upande wa ujinga, tumesema watoto wetu wote kuanzia mwaka ujao, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna mambo ya karo tena. Utasoma bure bila kulipa karo yoyote. No more fees. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Hiyo ni mpango yetu kama watu wa Azimio. Kwa upande wa mgonjwa, tuko na mpango ambao inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale wananchi wanaishi, na ndani yake iko dawa, iko daktari na manurses ya kutoa huduma kwa wananchi. Pili, itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, kina mama, wazee wako ndani ya bima ya matibabu, Universal Health Insurance Scheme, pale ambaye wao wako na ile insurance. Wale ambao hawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia, ili kama wewe uko mgonjwa, wewe unapata matibabu hata kama wewe huna pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono tena? Nione kwa mkono.